Wala yufhamu min dhalika abadan al-idhlal au at-tanaqqus, isieleweke kuwa mwanamke akimtumikia mumewe ajidhalilisha ama ni upungufu, la, bali ni izza, ndiyo kazi yako mwanamke katika nyumba ya mume wako. Hawe sema tu fulani fanya kitu fulani, fulani fanya kitu fulani, fulani fanya, basi wewe fanya nini? Wal hayatu al-usariyya hayatu mithaq, kuna mafungamano makubwa na uhud kubwa katika maisha ya ndoa. Min at-tawaddudi wal mahabbati wa aunun lit-tawadhu'i wal ulfa, kadhalika kule ndani yake kupendana, kuwe na mahaba, na pia jambo la tawadhu na kupendana katika nyumba na kuwa kitu kimoja, ndio familia hiyo. Mfano wake ni bwana mmoja amekwenda kuposa, maada amekwenda kuposa mke. Yule mtoto wa kike alikwenda kumposa hafanyi lolote ndani ya nyumba, hajui kupika chai, hajui kupika chakula, hajui kupika chakula, sababu wale watu mashallah wako vizuri. So mwanamke hagusi kitu. Unaona? Yule mume apewa sharti pale enda kuoa, ambaye sikiliza, sisi tutakuozesha binti yetu kwa sharti hafanyi kazi yoyote. Yeye kazi yake ni kuangalia kucha na hina kama mpaka sijui nini, na kesho salon, kesho kutwa huku kule. Lakini tuweza kusaidia, kuna mfanyikazi mwanamke huyu utamchukua, utakuwa umlipa huyu afanya nini? Sema huyu ndio yupika chai, yupika chakula, yafanya hiki, yafanya hiki, yafanya hiki, akatajiwa zile kazi zote anazosimamia mpaka kufua. Bwana asikiliza, sema basi namtaka huyu mfanyikazi, huyu wenu bakini naye, mimi nitamuoa huyo. Manake kazi zote yeye ndio yafanya. Ya nini niweke liability ndani ya nyumba yangu? Niweke mtu akiwa mgonjwa nimpeleke huku, sijui ikiwa hivi nimfanye hivi. Ya nini? Ya nini? Yeye kazi yake ni kucha kucha tu. Ai ai, hebu tupe nafasi. Huyo huyo mfanyikazi huyo, muona ni mfanyikazi anayepika chai, anayepika nini, huyo ndo ninayemtaka sasa. Huyo wa wapi? Nitakwenda kwao. Bakini nayo binti. Ya akhi, wewe ni mke bwana. Mke ana majukumu yake ndani ya nyumba. Usiwache anayekudanganyeni, maanake wako pia mashehe wana hiyo. Wasema nani ankwambia wewe mke wako kazi yake kukupikia? Hebu nikuulize wewe shekhe, kazi yake ni nini mwanamke ndani ya nyumba? Hebu uulize. Yaani kazi ya mwanamke mbona wamdharau sana? Kazi ya mwanamke ni tendo la ndoa tu peke yake, sio? Amenunuliwa kama amenunuliwa, kazi yake ni tendo la ndoa tu peke yake, sio? Halafu hiyo starehe kwani astarehe yeye peke yake ama si wote wawili? Wote wawili wastarehe ikiwa ni starehe. Sasa yeye wachangia nini pale? Aliletwa pale ndani ya nyumba kwa lipi? Msidanganywe kina mama mkavunja nyumba zenu. Eti wewe una khiari, ukitaka utamfanyia yule mume, ukitaka usimfanyie. Ni khiari yako. Taib, khiari yako. Wewe shekhe, wewe unaizungumza hivyo. Kwa mfano ukienda nyumbani wakati wa ghadaa, lunch ile, ukifika mkeo kuangalia tu hivi hivi, mbona leo kupikwa? Leo ninaamua sikupikie. Kwa nini? Khiari yangu. Mfahamu si? Ingia upike wewe mtele. Basi shekhe wewe apika mwenyewe mpaka amaliza kupika. Na mimi pia nile. Unajua wajibu wako kunilisha? Si wajibu wa mume kumsimamia mke ale. Kwa hivyo yeye angojea nini? Lunch mke. Mume apike wewe, akimaliza amwekee pale ale. Si wajibu wako. Kwa sisi tunao wajibu, wao hawana wajibu. Wao hawana wajibu isipokuwa ile basi. Sisi ndio tupike tufanye, sio? Haya, siku ya kwanza upika. Tena kuna mashehe wapenda chai ya saa 10. Kifika nyumbani atakaikia biskuti na chai, na akifika pale ambwa leo ninaamua sipiki, ingia mwenyewe jikoni. Alafu niongezee na yangu Mume apika chai vizuri kabisa kulalete. Mke amekaa iwala. Anwa chai mwenyewe amalize. Ukija asha, sahi pia, sahi pia. Pika tuna leo. Pike we.
Ukimaliza kupika umletee ale. Siku ya pili ukiamka asubuhi wataka kula na nini, naambiwa leo naona pia kidogo mpumzike, kama umfukuzi wewe mke wako. Hebu zungumzeni mambo realistic, msizungumze mambo kwa ajili ya kujipendekeza tu kwa gharbu. Wajua haya mambo yako kwa makafiri, haya yako kwa Uislamu. Sasa nyinyi mtaka kujipendekeza tu ati Uislamu ni wajib juu ya mwanamke, ni wajib kumwangalia mume wake, ampikie, amtengenezee nyumba yake. Kama ni masala ya kufua, wewe bora kuliko Fatima radhiallahu anha, mkewe Ali bin Abi Talib, binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyote mfahamu hadithi ya tasabih kabla ya kulala, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Hii hadithi ilikuja vipi? Fatima radhiallahu anha aja kumshtakia Mtume sallam, na tulisoma amshtakia babake ampe mfanyikazi, kazi zimemzidia. Hatukuona Mtume sallam akimwita Ali bin Abi Talib, njoo wewe, sikukupa binti yangu bwana umfanyishe kazi ndani ya nyumba bwana. Mtume sallam akamwambia, nisikuelekeze kwa kilichokuwa bora kuliko mfanyikazi. Tusabihin kadha wa tahmadin kadha wa tukabbirin kadha. Akamfundisha jambo ambalo mpaka leo sisi tupata faida nalo. Hakumpa mfano. Ashahid ni kuwa Fatima aenda kumtaka babake Mtume Muhammad sallam ampatie mfanyikazi, na Mtume sallam yuwajua kwa nini amekuja kutafuta mfanyikazi, kwa sababu ya kazi nyingi zilizoko ndani ya nyumba. Bali hawa wafanyakazi gani wale? Wale walikuwa mpaka kuwalisha wanyama. Yani kama mume wako ana farasi, enda kuchukua nyasi, enda kuchukua maji. Kuna baadhi ya nchi mpaka leo iko hivyo, kama Hadhramut. Hadhramut mwanamke ndio enda kumchungia mbuzi mume, ende kufanya nini. Hawa wetu wangeambiwa hivyo wangesemaje? Huyo mbuzi mwenyewe amuogopa, wacha kwenda kumchunga. Ashachinjwa, ogopa matumbo. Matumbo ya mbuzi yale, hao watoto siku hizi hayaogopa pia. Siku hizi ni kwa matumbo yatupwa, hayaliwi. Sadala jamaa, yani mwafikia huko. Sasa yule anayewaambia kuwa nyinyi msiwatumikie waume zenu ataka kuvunja majumba yenu. Na wewe jifanye jeuri tu, atapata ile mume mara kutafuta tafuta, atamwambia mwenzake siku moja, na taabu mimi. Wewe fanywa hivyo nitakupa siri mimi, njoo. Kuna yule binti pale ataka stara, piga chuo pale, aoa mke wa pili. Si wewe ndio sababu, humtosheleze sio? Akapiga chuo vizuri kule, afanyiwa kila kitu. Hajasema asubuhi atakutoka leo nikupikie nini mume wangu. Waliona jiraisi bila nchi lazungumza, lishakuwa rais yani bila nchi, hana haja na nchi wala nini. Leo pilau, atoka kirudi pilau, akija kwako nshiba. Mbona leo niamua leo kule kule. Kumbe kuna basi pole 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 pole, mara ajishtukia kuna mwenzako utapika. Baada ya hapo sasa we mwenyewe utaingia jikoni, basi mume wangu shakufanyia hii, shakufanyia hii. Baada ya nini? Endelea tu. Hii siri tunawapa katika ile risala kidogo naichomeka.